Chama cha waganga wa tiba asili mkoa wa Simiyu kimetangaza operesheni ya kuwafichua waganga wa jadi wanaosadikiwa kushirikiana na watu wanaojihusisha na vitendo vya mauaji ya vikongwe mkoani humo. Mwandishi wa STV Online Media ana taarifa zaidi kutoka Simiyu.
Msimamo huu umetolewa na mwenyekiti wa chama hicho mkoani Simiyu, Mayunga Kidoyai, ikiwa ni siku chache baada ya serikali ya mkoa huu kuviagiza vyombo vya kiusalama kuanzisha uchunguzi na kuwatia nguvuni watu wote wanaojihusisha na visa vya mauaji ya raia mkoani hapa.
Kwa hiyo tunataka tuende sasa tukaanze kutengeneza. Umemwona mtu ambaye amekuja kuoshwa, amefanya mauaji ya vikongwe na albino, amekata mtu mapanga, ukamuosha, na wewe hutufai, utakuwa ni mhalifu kama wahalifu wengine. Na wala usinipigie simu kama umekamatwa kwamba unatibu mtu ambaye ametekeleza mambo ya hovyo, mauaji. Ni vyema tukatibu watu wetu ili dawa zetu ziwe na heshima.
Ripoti ya jeshi la polisi mkoa wa Simiyu inahitaji kada ya uganga wa kienyeji kuhusika kuwapa dawa wahalifu kabla na baada ya kutekeleza mauaji ya raia, jambo ambalo mwenyekiti wa wataalamu hao wa mitishamba mkoani hapa anaonya na kusema watakaobainika lazima wakabiliwe na shinikizo la sheria.
Leseni ya uganga haimsababishi mtu kumiliki nyara. Ni lazima unapokuwa na leseni ya uganga uitafute na hati ya kumiliki nyara.
Katika upande wa nyara, waganga msajili nyara, kwa sababu kuna changamoto nyingi zinazojitokeza.
Kwa kweli hawa wateja wetu hata hawa waganga wanalipa, wanapolipa hela ile leseni inakawia sana kuja, inaweza kuja muda umeshapita na nasubiri sana, saa nyingine anasumbuliwa kwa sababu hawa waganga kama unavyoona wana watu wao, labda sehemu anaitwa Mbeya, Tabora, labda Mwanza. Sasa anaenda bila kitu chochote. Mimi sasa niombe wahusika kwamba leseni, yani unapolipa ipatikane hata baada ya siku 2 au siku 3 au pale pale kama inawezekana.
Sisi waganga tunachoomba ni kufanya kazi kwa moyo mmoja, ili kusudi pamoja na serikali.
Tunachoenda kukifanya sasa hivi ni kuhakikisha tumedhibiti mauaji ya vikongwe na albino. Sisi katika upande wetu wa tiba asili tutasimamia hilo ili tukomeshe tatizo la mauaji ya vikongwe, na tuko sawa sawa na hatutarudi nyuma.
Hii ni STV.
Kwa habari za burudani, siasa na michezo, fuatilia kupitia STV Online Media. STV Online Media tunakusaidia kukuhabarisha. Tunakusaidia kukuhabarisha.